Mabwana, kwa majina naitwa Mohamed Hamisi, ni mwanachama wa Simba, shabiki, lakini pia ni mhamasishaji kwa upande wa Sinza. Tumewaita hapa ndugu habari, lengo lilikuwa ni kutusaidia kuhabarisha wanasimba wenzetu kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Bingwa Afrika siku ya tarehe 16 Jumapili, kuhamasisha waweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuiunga timu yetu mkono na hatimaye kuipa nguvu na kufuzu hatua ya makundi. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona kupitia peji ya msemaji wetu, aliweza pia kutoa malalamiko kadhaa kunako kupungua kwa idadi ya namba ya mashabiki kufika katika uwanja wa Taifa kuisapoti timu yetu. Hilo limetusukuma sisi kama mashabiki kujitoa kufanya hamasa sisi wenyewe kama mashabiki dhidi ya mashabiki wenzetu wa maeneo yanayotuzunguka Sinza, Kinondoni, Mwenge, Tegeta, Ubungo, Kimara, waweze kujitokeza kwa wingi kuisapoti timu yetu, kuipa hamasa. Siku ya tarehe 16 tukaujaze uwanja wa Mkapa. Hakuna sababu ya kuwa wanyonge kwa takwimu ambazo sisi tunazo kama Simba Sports Club. Nadhani yote ni mashahidi katika kipindi cha misimu ya miaka 4 Simba Sports Club tumefanya vizuri kimataifa, tumefika robo finali mara 3. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Wewe kama mwana Simba, tuhamasishane nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka. Zikitangazwa bei za viingilio na uongozi wa timu, basi tujitokeze kwa wingi, tukanunue viingilio, tukanunue tickets na hatimaye siku ya Jumapili tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Nadhani mmeona wale wenzetu tukio lao la jana wamehamasishana pamoja na kupunguza viingilio, lakini hawajajaza uwanja. Sasa sisi tunataka tuoneshe sisi ni kina nani. Sisi Simba Sports Club tumekuwa ndio baba wa matukio, tumekuwa ndio baba wa kujaza uwanja kwa Mkapa. Takwimu zinazoonyesha kwa kafu kwa kipindi cha misimu 3 ambao sisi tumequalify kucheza robo finali Ligi ya Bingwa Afrika, Simba pekee ndio imejaza mashabiki wengi full house kuliko timu yote ile Afrika. Kwa hiyo kwa rekodi hizo tunataka tukavunje rekodi katika mechi ya marudiano ya Ligi ya Bingwa Afrika dhidi ya Diagosto ya Angola. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo. Hapa High Table nina mashabiki wenzangu, naye katibu wa tawi la Mtogole naye kaja kutusapoti na mashabiki wengine tunao hapa, nao pia tutawapa nafasi ya kuweza kuzungumza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Awali ya yote nianze na utamaduni wetu wa Kiafrika. Wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu za saizi. Kikubwa nachotaka kukizungumza kabla ya yote nijifahamishe kwamba mimi ni nani ndani ya meza hii. Mimi naitwa Proches Ferdinand Swai, mzaliwa wa Kilimanjaro, mwanachama wa Simba Hai. Tawi langu ni Wekundu wa Mtogole. Ninachopenda kuwaomba au ninachowaomba mnisaidie kwa njia moja au nyingine ni kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vyenu vya habari kuhusu chama letu la Simba Sports Club. Nachopenda kuwaambia wanachama wenzangu wa chama cha Simba Sports Club kwamba Simba itabaki kuwa Simba na Simba hakuna atakayefuata nyayo zake. Siku zote ninavyoamini mimi, baba ni baba tu, hata akiwa mlemavu atasota, lakini bado ataendelea kupata heshima zake kuwa baba. Dunia nzima, ulimwengu mzima unaitambua Simba ni nani. Sasa basi, wana Simba wenzangu mlioko nyuma yangu na mtakaobahatika kuangalia vyombo vya habari ambavyo vinatumulika mbele yetu, tusiwe wanyonge hata kidogo. Simba bado hatuko vibaya. Tuwaamini viongozi wetu, tuwaamini wapambanaji wetu ambao wanapambana uwanjani, bado tuko vizuri mno. Sasa hiyo Jumapili, pande zote Afrika Mashariki, Magharibi na Mashariki, tukakutane pale uwanjani Benjamin Mkapa, tuujaze ule uwanja, tuwaonyeshe ulimwengu, tuendelee kuonyesha ulimwengu kwamba Simba ni nani, si kinyonge. Nisiwachoshe kwa mengi, mimi niishie hapo, ila tu niendelee kuwakumbusha, naomba mtusapoti hilo kupeleka habari sehemu mbalimbali, ili Jumapili tushirikiane na kiongozi wetu Mohamed Ally ambaye anapambana kwa njia moja au nyingine kujaza uwanja, na sisi tuwe sapoti nyuma yake kuwashirikisha wale wanaokuwa wanyonge au wanaokuwa na Zile nyoyo za uoga, tusiwe na nidhamu ya uoga, tusiwe na nyoyo za uoga, bado tuko vizuri. Kuanzia Mgunda amekabidhiwa madaraka mpaka sasa hivi tunaona tuna perform vizuri, hatuna sababu ya kuwa wanyonge. Kwa hiyo tuendelee kushikana mkono, tuendelee kupambana, tuendelee kuungana mkono, tuendelee kushauriana kiukweli bila unafiki, tutasonga na tutafika mbali. Mengi sina ya kwa kifupi ni hapo. Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Awali ya yote napenda kumshukuru ndugu wanachama, ndugu mwenyekiti pamoja na katibu. Sisi kama wajumbe, kama washabiki wa Simba Sports Club, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kushiriki klabu bingwa. Simba ni timu kubwa Afrika, ni timu na jina Afrika na timu yenye uwezo. Ndugu mashabiki wenzangu, naomba tutiane moyo, tusaidiane kuiombea timu yetu. Timu yetu ina falsafa ya kufika mbali angalau kwenye robo kila msimu tunaposhiriki. Safari hii naomba Mwenyezi Mungu ikiwezekana tufike nusu.
Inshallah.
Wenzetu ni wasindikizaji. Wenzetu hawana uwezo wa kucheza kimataifa. Na hilo linajidhihirisha ukiangalia kwa upande wa Simba uzoefu walionao, pamoja na kwamba wao wanaicheka Simba, lakini Simba ni timu ambayo ina sifa nzuri sana za kufika kimataifa, hususan upande wa robo. Lakini wao mimi naamini hawafiki mbali. Kwa mpira ambao wamecheza wenzetu, wamecheza mpira mzuri lakini wameshindwa kushinda nyumbani. Sasa Simba kama kawaida yetu, taifa hatoki mtu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa ndugu zetu wanapokuja tuje kwa wengi siku ya Jumapili tushinde, tuzidi kuonyesha kwamba Simba ni klabu kubwa na ina uzoefu. Mmoja udogo wetu tulionao, michango mmoja mmoja kusupport timu itatusaidia sisi kuifanya Simba ifanikiwe. Kwa hiyo tunaomba tusivunjike moyo. Kuna baadhi ya wenzetu ambao wanajua kwamba wakicheza na KMC za ligi kuu, wakicheza na Coastal Union za ligi kuu, wanafananisha na klabu bingwa. Klabu bingwa ni tofauti. Ukimpiga KMC 4, ukampiga labda Mbeya City 7, usitegemee klabu bingwa utashinda hivyo. Na ndio maana jana mmeona kilichotokea. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wenzetu hawajakomaa kimataifa. Sisi tumekomaa kimataifa. Yangu ni hayo, tuombeane support, tuombe Mwenyezi Mungu, naamini tutafanikiwa. Asanteni sana.